Tujaribu kuangalia athari za tabia ya choyo kisaikolojia. Na tunaposema kisaikolojia, tunajaribu kuangalia athari kihisia, kiakili na kitabia. Athari ya mwanzo katika hisia, unapata maumivu ya hisia, yani emotional pain. Kadri mwenzio anapopata mafanikio na hutaki, una choyo, basi nafsi yako inaumia, hisia zako zinaumia, kiasi ambacho unaweza ukajikuta kwamba unakosa furaha, kiasi ambacho unaweza ukajikuta kila kati una hasira, kiasi ambacho unaweza ukawa unajikuta kwamba kila kati una dhana ile ya kukata tamaa. Athari nyingine, unapopata tabia hii ya choyo kihisia, unaweza ukapata kitu tunaita emotional disconnectivity, hali ya kukata kihisia, muunganiko wa kihisia wewe na watu ambao tayari waliopata manufaa. Kwa sababu kwa kawaida binadamu tunatakiwa tuwe tumeshikana. Hata katika dini tunaambiwa wahtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, tushikamane katika kamba ya Mwenyezi Mungu tusifarikiane. Lakini ukiwa na choyo, automatically hutaweza kuungana na wenzio kihisia kwenye furaha, wewe utakuwa una huzuni, na kila ukiwaona watu hao unaweza ukawasema vibaya. Athari nyingine ya mwisho kihisia, unapata emotional fatigue and exhaustion. Kadri anapopata mafanikio mwenzio, unajikuta unachoka kihisia, unakosa amani katika nafsi yako, ambayo hali hiyo inaweza ikakuathiri, ikaja kuathiri hata mwili wako, ukapata maradhi mbalimbali, kwa sababu kinga za mwili zitashuka. Utajikuta tu unapata maradhi kama vile sukari, maradhi kama vile pressure, na ikifika mbali unaweza hata ukapata stroke. Baada ya kuangalia athari ya kihisia, hebu tuangalie sasa kiakili utaathirika vipi. Tukumbuke akili ndio engine ya kufanya kila kitu, hasa katika maeneo ya maamuzi. Kama utakuwa una choyo, akili yako inaathirika vipi? Kwa sababu kwa vile utakuwa una mawazo mengi na unafikiria sana, unaweza ukapata sonona kali sana katika maisha yako. Sonona ni nini? Ni huzuni kali ambazo zinaweza zikakunyima furaha. Usile sana ama usiweze kula, kwa unalala sana au ukakosa kulala, na wakati mwingine yakakujia hata suicide ideation, mawazo ya kutaka kujiua. Hali hii inaweza kukuletea athari nyingi nyingine kama kupoteza kumbukumbu, maamuzi mabaya na kuwahukumu watu visivyo. Athari nyingine ambazo za kiakili unaweza ukazipata, unaweza ukapata changamoto inaitwa cognitive distortion. Athari ya kiakili kuwa na fikra finyu, hasa kwa watu waliopata mafanikio, kusema kwamba yule anaroga, yule mchawi, yule pengine mwizi, yule anauza unga, madawa ya kulevya. Yote yanakuja dhana potofu hizo kwa sababu tu umeweka choyo katika nafsi yako. Na kitabia unaweza ukapata athari zifuatazo. Moja, ikawa social detachment, ikawa ni mtu wa kujitenga, hasa kwa watu waliopata mafanikio katika maisha yao. Pili, utakuwa mtu wa kusema vibaya, kwa maana defamation, utawachafua watu waliopata manufaa kwa sababu tu una choyo dhidi yao. Lakini athari nyingine mbaya kabisa ya kitabia, utakuwa ni mtu wa kukata tamaa, na ukikata tamaa utakosa nguvu za ndani kupata mafanikio, kujituma, na hatimaye unaweza ukafa kihoro. Ndugu yangu, tabia ya choyo ni mbaya, tuache tabia hiyo na tumwombe Mungu atupe manufaa na atujalie choyo hicho kiyayuke kama barafu linavyotoka kwenye freezer. Bye.